Bila shaka uko vizuri kabisa mtazamaji wa Kishamba TV, karibu moja kwa moja asubuhi tulivu kabisa, asubuhi yenye nguvu, na mimi niko vizuri kweli kweli. Tunasema mambo ni bahua bahua, na tuko tayari kwa ajili ya kuangazia yaliyoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti asubuhi ya leo. Mimi naitwa Juma Ayo, lakini siko mwenyewe, niko hapa na mwenzangu Morris ambaye tunakwenda kuangazia yaliyoandikwa asubuhi ya leo. Mzee, hapana shaka afya iko swadakta kabisa, uko fit?
Ah, niko vizuri, niko fiti. Mambo yanasemaje?
Mambo yako vizuri. Tuna magazeti yetu ya michezo hapa, mimi nikiwa na gazeti la Mwanaspoti.
Mimi nina Sports Extra.
Una Sport Extra.
Nina Sports Extra ambayo kwa juu limekolezwa na wino wa kijani na njano.
Ndio. Ndio. Na njano nimeiona, lakini hata mimi hapa Mwanaspoti wino wake umetamalaki hapa, nyeupe na nyekundu, lakini kuna njano na kijani.
Sasa habari ambayo imekolezwa kwa wino wa njano na kijani inasema Max apigwa stop Yanga.
Ndio.
Mayele ampa neno.
Lakini Mayele alishampa huyu neno tangu anakuja, kama unakumbuka.
Neno gani hilo?
Alisema kwanza aliwaambia wanayanga, akamwambia Ally Kamwe kwamba yule mtu ni hatari. Na ukumbuke mimi nakwambia na kumegea siri leo. Mimi ni moja wa watu ambao hawakuwahi kuamini kwa Max. Wakati anakuja, Max mimi nilimuona anakuja kama mtu wa kawaida tu.
Kwamba atafanya vizuri. Kwani alikotoka alikuwaje?
Kwa sababu huko hatupate zile rekodi zake vizuri, lakini pia hata moja ya watu ambao alikuwa anajua siri yake ya kuja nchini, alikuwa anasema huyu mchezaji anakuja ni mchezaji ambaye gharama zake sio kubwa, yaani ni wa kawaida.
Ni wa kawaida tu.
Unajua mchezaji mkubwa gharama zake lazima ziwe juu, kitu chote kizuri gharama zinakuwa juu. Sasa bwana, gharama za huyu mchezaji ni za kawaida. Kwa mchezaji ambaye gharama zake za kawaida, si unajua tu na yeye mchezaji anakuwa lakini umeona shughuli yake ilivyokuja.
Kabisa.
Kwa hiyo
Lakini Waswahili wanasema ukizaniacho sicho ndo hicho, kwa sababu Aziz Ki alikuwa amekuwa mkubwa hivyo wakati anakuja, lakini matokeo yake msimu wa kwanza akasuasua hivi, yeah.
ndio hicho tunachokiona Max wakati anakuja ndio pale msimu wa kwanza akadema dema hivi, msimu wa pili ndio kidogo
Lakini Maxi alikuja kama mdogo, lakini mambo anayoyafanya hatari.
ni noma, ni noma, ni noma.
Lakini kuna habari nyingine, Robertinho aipa kiburi Simba Sports Club, aweka mtego dhidi ya Al Ahly.
Lakini nadhani pia sasa hivi yeye anasema kikosi chake kiko vizuri, amempiga kipanga tatu, lakini pia anaendelea kucheza michezo ya kirafiki kuelekea mechi ya Al Ahly
Kipanga amekufa goli 5 jana na Prison.
na Prison. Kwa hiyo Simba alimpiga chache, kwa baada hawafungi au ndo maana yako, kwa sababu ukisema amepigwa tano na yeye kipanga alipigwa tatu na mnyama. Ninyi mnataka kutengeneza hapo nini sasa? Choko choko kwamba
Mimi bado na nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kwenye huu mtego wa Robertinho. Nitakuwa mtu wa mwisho kabisa. Unajua mimi sio mtu wa kung'atang'ata maneno eh?
Na wewe ung'ati, mimi najua.
Mimi nitakuwa ni mtu wa mwisho kabisa kuamini kwenye huu mtego. Sawa, Simba amekuwa na rekodi nzuri dhidi ya Al Ahly, hususan uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wa nyumbani hapa ndio.
Lakini kwenye huu mtego bado nina mashaka nao.
Basi wacha tuone.
Lakini kuna habari nyingine nasema Simba tutatoboa CAF. Sasa sijui CAF kwenye mashindano gani yote au
Maana kuna lakini lengo ni yote, watoboe yote. Kwa nini utoboe moja? Watoboe Super League, watoboe na CAF Champions League.
Kwa hiyo watatoboa mashindano ya CAF.
Yote.
Lakini Jobo avunja rekodi yake Yanga.
Rekodi gani? Watu wajipatie gazeti.
Sasa watu wajipatie gazeti la Sports Extra Jumanne ya leo ikiwa ni Septemba 5.
Mimi hapa
Sasa sijajua kwenye Mwanaspoti leo kuna nini?
Mwanaspoti bwana, kuna habari kubwa hapa kwa mtazamaji ambaye unafuatilia na unatufuatilia asubuhi ya leo. Habari kubwa inasema Robertinho afichua siri Simba Sports Club.
Yale yale
Yale yale, lakini nimeambiwa hapa, nimeona anakwenda kupiga mechi nyingine na JKU.
JKU.
Baada ya kumtandika kipanga, akampiga kipanga panga tatu, anafuata sasa JKU.
Hivi JKU ndo wale waliomwaibisha mtu mzima kule Chamazi.
Mtu mzima akafukuzwa kazi. Manula aanza na Waarabu, rekodi zaibeba kwa Al Ahly. Na nikwambie tu kwamba daktari wa Simba amesema bado wiki tatu tu.
Na nimeona anafanya mazoezi mepesi mepesi.
Wiki tatu manake mwezi huu, na mechi ya Al Ahly ni mwezi ujao.
Mmoja tu. Mwezi ujao tarehe 20.
Atakuwa ameshapona. Ukiambiwa pale sasa Manula huyu hapa, Mwarabu yuko hapa, Ali Salim yuko hapa, Mwarabu anakuja kwa maana ya Al Ahly, unaanza na nani?
Bado kuna Manula, kuna Alisalim, kuna Ayubu.
Mweke na Mwarabu kipa.
Si ndio huyo Ayubu?
Ndio kipa wa yule mzungu.
Ndio huyo anaitwa Ayubu.
Ah, basi unaanza na nani?
Kwangu mimi kwa jinsi current performance. Mimi naona
Na ukumbuke hapo unataka kupanga ujue anaocheza nao ni Al Ahly, sio Kipanga.
Kwangu mimi naona bora waende na Ally Salim. Kwa sababu wakienda na Ally Salim ile back four yote inakuwa active kumlinda Ally Salim. Ya, we angalia michezo yote waliocheza Simba, wanajua kwamba golini hatuna kitu. Kwa hiyo
Sio kwamba hatuna kitu bwana. Golini tunaye lakini hatumwamini.
Golini hatuna kitu mzee.
Yanga anasema Yanga hii dakika ya 80 toa timu. Jamani mwanaspoti, kwamba Yanga hii dakika ya 80 toa timu. Ipelekwe wapi?
Dakika ya 80 toa timu. Ndani ya michezo mitatu Yanga amewalisha watu goli 15.
Hapo dakika. Kwa
Angalia goli zote zilivyoingia, zimeingia kuanzia dakika ya 70, 80 pale. Sasa ukizidisha pale ndo unakula goli hizo 5, unaenda kujitia nyumbani. Kwa hiyo ikishafika dakika 80 una goli 2, toa timu.
Eh?
Toa timu na goli.
Nichukue mpira nitie kikwapani ni
Wewe timu zako.
Lakini hapa kuna mechi ya Alhamisi Algeria na Tanzania saa 4 usiku. Gamondi yeye anajiandaa na mechi dhidi ya Al Merrikh Septemba 15. Lakini pia kuna habari hapa inasema Klopp, Salah wala sina pressure, Liverpool inatakiwa kuwa makini. Ukurasa wa 18 la gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini pia kuna hisia za Edward wa Kumwembe anasema kikosi cha mpa jeuri bosi Simba, ukurasa wa 3 ukijipatia gazeti hili la Mwanaspoti. Aponda Mali aipa ushindi Stars dhidi ya Algeria. Tumeshaizungumza sana hii mechi na hiyo ni habari ambayo imeandikwa hata huku kurasa nilikuwa nimefunua funua huku ndani sijaona, lakini huku ndani nimefurahishwa na habari moja hivi Morris. Hii habari ni babu kubwa mtazamaji wa Kishamba TV.
Ipi hiyo?
Hii habari inamuhusu kocha wa mpira Edna Lema Mourinho.
Wewe Kafanyaje tena Edna Lema kafanyaje?
Edna Lema Mourinho. Tazama hapa. Huyu ndiye kocha mrembo kuliko wote nchini.
Kocha
Mrembo kuliko wote Tanzania.
Wacha wewe bwana.
Na ukiangalia hapa anasema Edna, sipendi kuzungumzia sababu za kuondoka Yanga. Hii ni mahojiano. Amezungumzia.
Hivi Juma, ukiachana na ex wako unakuwa na muda ule wa kumzungumzia?
Lazima mseme kidogo.
Lazima mseme.
Ex wako unamsema kidogo, lakini yote, lakini sana sana mabaya.
Kwa mabaya kwa mazuri.
Ex wako tumeshaachana.
Huyo ex wangu anakomwe yule.
Sio komwe, hayo sio mabaya. Kama alikupurura purura kidogo unasema mambo hayo, lakini Mourinho hapa yeye amesema hataki mambo ya Yanga, hataki kuzungumzia, lakini sasa hivi yuko biashara na amezungumzia anapokuwa uwanjani anavaa ki uwanjani, anapokuwa nyumbani anakuwa mama.
Kwa hiyo Mourinho anasema hataki kabisa mambo. Okay. Unajua Edna Lema ni moja kati ya wamama ambao wanatakiwa kwanza waungwe mkono kwa asilimia 100.
Anafanya kazi nzuri, anafanya kazi, yes.
Anafanya kazi nzuri sana. Katika makocha wanawake ni kocha gani ambaye ameimprove tofauti na Edna Lema?
Edna yuko juu. Edna yuko juu. Mimi napenda kumuita, na mtoto wake anaitwa Ian. Napenda kumuita Mama Ian.
Kwa hiyo acha akae kimya
Yuko juu, kwa nchi yetu sasa hivi, na amekuwa kocha wa kwanza pia wa kike sasa kwenda kufundisha timu ya Championship kama kocha msaidizi.
akiwa kama kocha msaidizi.
Ukurasa wa nyuma, tutazame ukurasa wa nyuma.
Basi kila la heri kwake, lakini tukigeuza huku nyuma, kurasa wa nyuma, gazeti la Sports Extra leo, kuna habari inasema Sancho nimegeuzwa mbuzi wa kafara.
Ndio. Kocha alisema bwana mazoezi nafanya vizuri, akamtoa kwenye kikosi kilichocheza na Arsenal. Si bora umwache Sancho umweke pembeni Martial, alafu Sancho aingie.
Hivi huyu ni raia wa wapi huyu?
Si Mwingereza huyo?
Mwingereza huyu. Waingereza na ile zengwe lile. Aogopi yule kochi bwana Upara aogopi.
Bwana wataanzisha zengwe, lakini hata ukiangalia kwenye ukurasa wa Mwanaspoti nyuma kabisa pia kuna kitu Sancho atupa kombora kwa Ten Hag. Yale ya
Wewe. Bwana Klopp anasema Salah haendi popote.
Pote tusubiri tuone.
Waarabu wanasema jana kuna taarifa zimeenea. Waarabu wametoa paundi milioni 200.
Mimi sina hakika kama Salah ataendelea kubaki pale. Huu mzigo hata mimi ningeukimbilia bwana.
Lakini dirisha bado halijafungwa kule.
Tusubiri tuone.
Basi hayo ndiyo yaliyojiri kunako gazeti la Mwanaspoti, kunako anga la kitaifa na kimataifa.
Hapana shaka kimataifa pia huko hakuna jambo kubwa zaidi ya hilo la Sancho na Ten Hag wake. Tusubiri tuone mechi zinazofuata kama watakuwa tayari kwa ajili ya kushirikiana kufanya kazi kwa pamoja. Mimi naitwa Juma Ali, nilikuwa na Morris hapa. Tukutakia asubuhi njema. Kishamba TV tunapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii Kishamba Media Instagram, lakini pia Twitter halikadhalika, pamoja na ukurasa wetu mama kabisa wa YouTube. Unaweza ukasubscribe, ukalike na kucomment. Tukutakia asubuhi njema hadi wakati mwingine.